Ngoma inakwenda kuanza hapa katika episodi ya tatu ya picha safi inaitwa Oh My Heart. Ni moyo wangu huo umepatwa na nini? Na sasa rasmi tunakwenda kuongozana. Kumbuka uko na kipenzi cha wana DJ Suniry, The Love Voice, tuko pamoja. Karibu sana.
赵廷宇，
Zhao Tingyu alimuita jina hilo. Kumbuka alimwambia jina lake anaitwa Zhao Tingyu. Sasa ni wakati wa kuondoka.
再告诉你一次，小鱼。
Niambie tena, mimi naitwa Xiaoyu, sio Zhao Tingyu. Naitwa Xiaoyu, sio Zhao Tingyu.
那个女人叫她小鱼，
Ni mwanamke huyo anaitwa Xiaoyu,
所以那个女人是我姑姑。
lakini huyo ni kama shangazi yangu.
那个小女孩就是我。
Ina maana msichana huyo ametumia jina la shangazi pacha, yaani pacha yake.
他是哦，赵，
Asema yeye ni ndugu yako anaitwa Zhao Tingyu.
跟你差一
Utofauti ni mdogo sana ambao upo kwenu,
很快。
lakini narudi kukuona hivi karibuni.
我有双胞胎妹妹。
Ina maana kumbe nina ndugu pacha hawa hapa. Lakini hii picha ilionekana ameshika bwana mkubwa anamuita Jing Tingyu, na hapa alivuta simu yake.
嗯，我要你帮我查一件事情。
Nataka unisaidie kuangalia kitu. Kama alitoa oda kwa mtu fulani amsaidie kutazama kitu fulani. Mzee amerudi nyumbani usiku tena, vijana wake wawili, mmoja wa kike mmoja wa kiume.
喂，你看看你什么样子，之后才愿意。
Jingwei, angalia jinsi unavyoonekana. Yaani wakati wote huko kwa ajili ya kuweza kufanya mambo yako ya ajabu.
回来了，
Umerudi.
饭菜都凉了，快！
Chakula kinapoa.
打你，
Mwangalie huyu mtoto wako.
你也不好好管教管教。
Hajibu ninachokizungumza. Wakati wote tu hana muda wa kufanya kazi, anasoma magazeti na miziki peke yake. Usiku safari inazidi kusogea mbele. Bibi, tunakaribia kufika, msilale tafadhali.
我们已经快到了。
小鱼，小鱼，哎呦，
Xiaoyu. Xiaoyu, usilale mjukuu wangu.
到了吗？啊？
Nini? Tuko wapi? Sema tuko njiani, tunakaribia kufika.
哦，
Oh. Huko kuna mtu aliingia Google akiandika long. Ni Baidu hiyo. Hiyo ni Google ya Kichina. Yes. Ni Google ya Kichina hiyo. Wachina ndo wanatumia hiyo, wewe unatumia Google. Mwamba wa kuitwa Bwana Yang alikuwa akiangalia vitu fulani.
喂，
喂，经纬，是我。
Lakini Jingwei alikuwa akicheza zake magemu.
岁的时候，
Anasema kuna jambo la kuweza kuangalia.
所以你应该记得。
Unapaswa kukumbuka hilo.
打听少女的年
Ulisema kuhusu msichana mwenye umri gani? Anasema hii ni siri kidogo.
行啊，你不仅
Yang, uko sawa kweli? Unajaribu kuweza kunificha mimi au itakuwa baba ndo amekupa hiyo kazi?
而且
Au unamtafuta Zhao Tingsheng?
赵家公主出生，
Unamkumbuka Princess Zhao? Mwaka aliozaliwa unaukumbuka?
我那个万能无从小就
Baba yangu anajaribu kuweza kunipelekesha mimi.
中间还参加什么英语夏令
Inaonekana anatumia njia hii ili uweze kunifanya mimi niweze kufanya kazi zako ama majukumu yako.
来年暑假我才想起来好，
Natambua kuhusu haya yote.
是吗？
没事。
Kuna kitu kingine anasema hamna shida. Anasema baba yake anatumia njia nyingi kumfanya afanye kazi.
我们团里现在
Vipi kuhusu mazoezini? Anasema lazima niende kwenye kikundi chetu cha kuweza kupiga music. Sawa, basi poa. Bwana Yang kumbe ndo amepewa hiyo kazi. Bwana mdogo anamuita Yang. Yang Zexiang. Jina lake la ukoo anaitwa Tang Zengang. Simama kidogo. Kuna kitu amekiona binti. Amechanganyikiwa, ameona farasi. Basi kichwa chake kimechanganyikiwa. Oh, Xiaoyu. Xiaoyu ameona farasi. Anapenda wanyama kama nini? Basi farasi, oh, kuna sungura wengi. Ngoja kidogo. Akaruka chapu. Kaona sungura akachanganyikiwa zaidi. Yaani akaachana tena na farasi. Yes, anapenda sana wanyama namna hiyo, ndege, wadudu wadudu hao. Anapenda mno.
这些全都是赵。
Angalia, mali yote ni kutoka katika familia zao.
是啊，
Anasema ndio, mali yote ya kitajiri hii ya kutoka katika familia zao.
妈妈
哦，
Sungura fulani vinapendeza. Basi mwamba ilibidi kwenda kumfuata ili waweze kuondoka.
我回家。
Vipi, unataka kwenda na mimi nyumbani? Msinikimbie. Oh, unaenda wapi?
你要去哪啊？
你爷爷他们在等你。
Anasema ni usiku, inabidi tuondoke.
不要，我想
Mimi sitaki. Siendi popote, nitacheza na sungura hapa.
这就是你家，可以。
Anasema hii ni nyumbani kwako, yani hapa nyumbani kwako utakuja muda wote kucheza nao. Maana amefika tayari.
这
Mjengo wa kitajiri mno, bonge la mjengo. Wakati ule binti wa kuitwa Zhao Tingcheng, babu wako hapa, ngoja nikamuone dada mdogo.
爷爷，他们到了。
Yes, mzee bwana Zhao akifurahi kuona mjukuu wake ana furaha. Ni mwenye ugonjwa ambaye unamsumbua kwa miaka yote na anaanguka baada ya masaa kadhaa, basi asipomeza dawa, asipopaka dawa huwa anapiga chini.
姐姐，
Sijajua bado ni ugonjwa gani. Dada aliita hivyo binti. Yes. Oh my heart. Moyo wangu. Wanasema hivyo. Umefanya nini? Kuna nini humu ndani? Bonge la picha bado tuna story tamu sana. Utaenjoy, utafurahia. Wimbo ukisema je, una furaha kuwa na mimi? Yaani una furaha kuniona? Oya, dada yako umemwona huyo? Sogea. Yes. Ni kweli copyright wamefanana. Kila mmoja anashangaa. Hawa ni vipi? Ni staili tu za nywele ndizo ambazo zinatofautisha, lakini sura ni yenyewe kabisa. Yes. Oh, huwezi kutofautisha.
你是小，
Wewe ni Xiaoyu. Ni mimi.
你是姐姐。
Wewe ni dada? Ndiyo. Mimi ni dada yako. Picha tamu sana hii. Itakukonga wewe tu. Unataka kupata mwendelezo na nyingine kali za moto, basi tuma neno channel WhatsApp, unaunganishwa kwenye grupu bure kabisa kwenye channel yetu. Oh, hii nyeupe ni nzuri sana.
陈宇，
Xiaoyu,
你一定有很多问题，
lazima uwe na maswali mengi sana ya kuuliza. Uliza tu. Kumbuka huyu ameishi kwenye maisha ya kimaskini. Kwa hiyo hapa amefika kwenye jumba la kitajiri, anajikuta anashangaa.
想问什么？
小鱼，
Xiaoyue,
老爷子问你，
babu yako anaongea nini? Kuna tatizo gani?
没有。
Hakuna tatizo.
小鱼没，我有。
Xiaoyue hana shida bwana. Amefurahi tu.
你们说是接小鱼回家，
Vipi, nitampeleka nyumbani muda gani? Maana kiza imeingia.
我看像是欢迎的态度，而是被人利用。
Wanawaza kurudi. Kurudi mtaani.
姥姥，
Anasema Lang Lang. Xiaoyue ni kutoka katika familia ya Zhang.
一直想找，
Sikuwahi kukata tamaa kumtafuta huyo.
让我们不得不。
Tunapaswa kuweza kuwa naye karibu iwezekanavyo.
不，小鱼，当初爷爷让你
Sikiliza Xiaoyue. Xiaoyue. Anasema nilimuomba kila mmoja akutafute kwa kila kona, sikutarajia kama nitakupata.
一连串的变故
Baada ya yote umerudi katika familia zao. Shangazi yako aliweza kukutoa katika familia hii na maisha yako yalibadilika, ulienda kuishi katika maisha tofauti.
找到你，就这样，爷爷。
Aisee, samahani sana. Samahani.
爷爷，你不要从小到大，
Babu, usizungumze hivyo. Mimi tangu utotoni nilikuwa vizuri kabisa na bibi yangu hapa.
我很好的。
Alinilea vizuri kabisa, wala sikupata shida, nilikuwa na furaha wakati wote.
你看看我多精壮啊！
Unaona, tazama nilivyokuwa na nguvu. Na nguvu strong sana.
小玉，刚才你不是还家的房子好大？
Xiaoyu naye. Si ulisema tu lakini. Yaani maana yake nafasi kubwa imepotea katika familia hii.
啊，可是啊，你看啊，现在有爷爷和姐
Bibi, na furaha sana. Angalia, sasa leo na babu na bibi tunaweza tukala pamoja.
平时吃的那个咬下去之后，突然发现有块牛肉在里面，哇，好惊喜！
Eh? Oh, surprise.
对，
Nahisi furaha mno kuona familia yake.
赵廷宇，
Zhao Tingyu, wacha nikupe mwongozo.
需要你假扮轩轩，有几件：
Kuna mambo machache ambayo unapaswa kuweza kuyafuata.
第一，
Tunahitaji ushirikiano wako. Jambo la kwanza, inabidi uweze kujitambua utambulisho wako mpya
新身份、环境、举止；第二，
haraka iwezekanavyo. Tabia, anasema ya pili, una siku chache tu baada ya kufafanua tabia zako, kuna mambo ukabidhiwa.
几天关弄清；第三，
La tatu, anasema kuhalili kila kitu kinachoonekana kwa ndugu yako, yani dada yako.
见到的每一张脸 谁是谁；第四，绝不能跟。
Kwa inabidi uweze kufanana kwa kila kitu, tabia pamoja na menendo, kila kitu.
所以在公共场合，不准
Maana utakuja utoke hadharani, lakini uwe na adabu na heshima.
六。
Nyamaza.
你刚刚
Unasema kwamba
你要尽快学。
unatakiwa kujifunza maarifa ya biashara pamoja na mambo haya. Hiyo nyuma hapo kidogo.
我是轩
Anasema mimi ni mchumba wa Swa, wanamuita Suang Suang au Ting Zhao Ting Cheng.
夫。
Yaani mchumba
姐，
dada.
你
Yaani wewe mchumba wako unatakiwa kuolewa na hili jamaa hili.
没那么糟。
Anasema yeye hata sio mbaya.
那，
Yaani unamaanisha kwamba
如果要我假扮
mimi nifanye kama wewe, yani mimi niwe wewe, alafu mchumba wangu ndo awe huyu mshenzi.
这样，我的未
Yaani mimi huyo.
那我要过去当
Aka, samahani. Hiyo sitaweza kuwa. Bora nirudi zangu kwa Xiaoyu.
小鱼，
Kwa heri. We Xiaoyu. Hawezi kuwa na mchumba mpumbavu kama hivi. Na maana yake unajua jamaa alishagombana naye kwenye gari kule. Kwa anamchukia sana. Unaona hii kitu? Imi.
我姥姥、爷爷还有姐姐，
Wewe. Vipi kuhusu babu? Yuko hapa na bibi yuko hapa. Hutusubutu kunifanya chochote? Na kuonya mshenzi. Nitakufanyia fujo mpaka nikuue.
你吓唬人就这么几，太菜了。
Umesahau kazi yake hii? Eh?
我不要。
Staki.
玉峰，
Yifeng. Yifeng anamuendesha kibabe huyu mtoto wa kike. Binti alisogea kwanza kumgusa mdogo wake huyo. Huyo anaonekana mkubwa.
突然把你带到这里，
Anasema nimekujua ghafla tu. Basi kuwa kama mimi, japo kuwa si haki yako.
遇到这样的事，
Haijalishi ni nini.
其实我不是的，
Lakini sijamaanisha kibaya chochote.
要我装
Yaani ili sura hili kuwa mchumba wangu wa kuact ndio inanichanganya hiyo.
杀了
Tafadhali dada, bora hata nife. Tiang Yu.
用不着急着做决。
Huna haja kukurupuka kufanya maamuzi.
我们一家子难得团聚。
Unapaswa kuweza kukusanya kila kitu taratibu taratibu, kwa siku chache utazoea kila kitu hapa.
我们先吃饭，之后再。
Vipi? Si tunaweza tukazungumza pamoja?
好啊好啊。
Sawa sawa sawa. Mwamba huyo hapa.
哇塞，你跟自己有仇啊？
Oh. Angalia hii ni dhidi yako.
自己吃。
Unajua jinsi gani najisikia njaa?
我要死也不会
Acha kuzungumza haya. Mimi mwenyewe nilikuwa najisikia njaa nusu kufa hapa, lakini nimepata pizza hii yenye ladha mzuri kabisa kutoka katika familia ya Zao.
员工大。
所以现在怎么样？
Oh, kampuni ya Zao ndio imetengeneza hii.
君发现杜玉峰是活死人了，他有改嫁的打算了吗？哦，那麻烦你回去帮我告诉经纬的心。
Oh. Ngoja nikwambie kwa ajili yangu. Unajua yule binti ni binti ambaye ameuteka moyo wangu kwa uwazi kabisa.
你这个无能的富二，
Anasema lakini wao familia ya kitajiri.
算了，我已经看结局，死的。
Ndio, nataka nione mwisho wako.
嗯，这个披萨吃起来。
Anasema pizza hii ni yenye ladha nzuri sana.
再说那个杜玉峰啊，他根本就不是活一个了自
Vipi kuhusu Du Yufeng ambaye anaonekana ni yuko karibu na mwanamke yule ambaye anapaswa kumuoa hivi karibuni?
爱他更大的变。
Na umesema unampenda sana. Huoni kama ni ajali kubwa na ni vurugu ambayo itatokea hapo?
哎，他
Huruma iliyoje.
不可惜，你
Inasikitisha kwamba hutakuwa na namna ya kuweza kufanya chochote kwa binti huyo, maana huna uwezo wa kumpata mwanamke huyo kwa sababu yuko tayari ndani ya moyo wa Du Yunfeng.
对萱萱公主动过什么苦心？她不快乐。
Hakuna furaha hapo.
你又知道？你吃错药了你？
Nini dada?
我不吃药。
Anasema umetumia dawa. Anasema situmii dawa yoyote mimi. Mimi ni mgonjwa tu wa mawazo kidogo.
听好了，萱公主怎么假装？
Hajalishi princess nini amefanya, lakini najivunia kwa nafasi yake,
有，那是一种代表死亡、
maana ni mtu ambaye mwenye rangi nzuri,
失去了希望的颜色。
matumaini mazuri na upendo.
老爸来了，走先。
Yuko hapa.
站住！
Acha hapo, yani simama. Taka kutoroka, baba yake amemsikia.
我会吃了你吗？你
Je, ulikuwa unakula tu na unakimbia kwenda wapi? Nasema hakuna.
那我
给我个准话，什么时候去集团上班？
Nataka uniambie unaenda lini kufanya kazi katika group, yani katika kundi, kampuni?
等你变成
你说什么？
Umesema nini? Anza baba.
不是跟你说过多，
Mimi si nimekwambia mara nyingi kwamba sipendi kuweza kufanya kazi?
别指望我了。
不管你愿，
Ina maana utakaa hivi hivi bila kufanya kazi? Wewe ni mtu aina gani?
最起码独立管存活
Angalia, kila mmoja anapaswa kuweza kusimamia hoteli, lakini wewe ndio umekuwa wa nyuma kabisa.
分配的股，
Matarajio yangu hakuna kitu.
你如果我一定把你赶出这个家门。
Nitakufukuza kutoka katika nje ya nyumba hii. Manake anataka bwana mdogo afanye kazi, lakini dogo ni bisho, hataki kabisa kufanya kazi kwenye kampuni.
喂，老哥，你去集团上班，你
Vipi kaka? Inabidi uende ukafanye kazi, lakini utachoka mpaka ufe huko.
不如我给你一个。如果你现在开始追萱萱，
Lakini pia unaweza ukatumia nafasi hiyo kumpata princess.
不定老爸会的想法哦。
Lazima ufikirie kwa umakini kuhusu hilo,
跟赵爷爷从父子关系，
maana uhusiano wa familia hiyo ya zao basi unaweza ukawa uhusiano mkubwa sana katika upande wetu.
你仍然可以不带你的
Lazima uweze kufanya kulifikiria jambo hilo kwa makini. Nyamaza, sitaki kwenda kufanya kazi.
追赵
Anasema ndio.
更烂的方法吗？
Inamaanisha kwamba hii ni njia ya kivivu. Bwana mdogo ni mvivu, hataki kupiga jobo. Yeye ni anataka kwenda kucheza tu music, maana ndo ndoto yake inaonekana.
姥姥回家去。
Haya, nitaenda nyumbani.
虽然在这里见到姐姐，
Ingawa nimefurahi kumuona babu pamoja na dada, lakini
是我不喜欢这里。
sipapendi hapa. Yaani hata siwezi kukaa hapa.
几个人吃的东西多，说的话也比我少，吃东西也慢，讲话也慢。
Kwanza mko wangapi? Maana wote mnazungumza polepole.
老大最拿手的事情呢，
Siwezi kujua maana niliishi tofauti tangu kipindi cha utotoni. Vipi kuhusu mikate yangu? Sijapika mikate, natakiwa nikapike mikate yangu ya kuuza.
侠。
Yes.
哼，我如果不出一天，一定会生病的。
Ikiwa nimechoka hapa, basi nitakuwa naumwa kila siku mimi.
是啊，是啊。
Lakini ndio
哎，老爷子不是贪心的人，
bosi, mimi najaribu kuweza kuzungumza kitu na Xiaoyu pia,
嗯。
要是关心我们的生活，
maana kuishi katika maeneo haya, bibi pamoja na mjukuu wake wanataka kuondoka kutoka katika maeneo haya. Bado hapa kuna mazito na wao wanahitajika kwa nafasi kubwa kubaki hapa. Inaonekana binti wanamuita Xiaoyu, huku anaitwa Zhao Tingyu, ndio jina lake la ukweli tangu utotoni, lakini alibadilishwa kuitwa Xiaoyu na shangazi yake. Inasemekana anatakiwa kubaki hapa kushika nafasi ya dada yake. Kila kitu cha dada yake inabidi akifanye. Kama dada yake alikuwa na mchumba, basi inabidi na yeye awe na uchumba na huyo mtu hata kama hampendi. Yes, inamaanisha anatakiwa kuwa karibu na Du Yunfeng. Yunfeng hampendi, ni mwanaume ambaye ameshamchukia tangu amekutana naye, lakini sasa anatakiwa kuwa karibu naye na ni mchumba wa dada yake, inabidi na yeye awe mchumba wake. Ni shughuli. Unawatofautisha vipi hawa? Hapo ndo shida ilipo. Wamefanana kiasi kwamba wenga lilonalo binti la kijijini ndo linamfanya litofautiane pamoja na huyu ambaye yuko mjini. Je, akija kuwa kama dada yake utaweza kuwatofautisha? Hapo ndo pazito na mengi unapaswa kuweza kuyafahamu. Twende katika episode inayofuata hii hapa ya moto mzito huu wa kibabe mno. Bonge la picha na mitamboni ni kipenzi cha bwana.